Polisi wamekabiliana na waandamanaji mjini Hamburg kuelekea mkutano wa kilele wa mataifa 20 yaliyoendelea kiuchumi na yale yanayoinukia wa G20. Polisi walilazimika kutumia maji ya kuwasha kuwatawanya na waandamanaji zaidi wanatarajiwa siku ya kuanza kwa mkutano tarehe 7. Viongozi mbalimbali tayari wameanza kuwasili. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amewasili Tel Aviv. Ni waziri mkuu wa kwanza wa India kuitembelea Israel. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameiita ziara hiyo kuwa ya kihistoria. India imekuwa na mahusiano ya muda mrefu na Israel, lakini kijadi ikiunga mkono mamlaka wa Palestina. Ujerumani yaingilia kati mzozo wa Qatar na majirani zake. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Sigmar Gabriel ametaka kufanyika kwa mazungumzo ya kutafuta suluhu. Mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa ya Ghuba wanakutana mjini Cairo kwa mazungumzo. Qatar inatuhumiwa kwa kuyafadhili makundi ya kigaidi. Zaidi ya watu 560 wameuawa huko Jamhuri ya Afrika ya Kati, huku makazi zaidi ya 4200 yakiharibiwa. Makundi yenye silaha yanatekeleza uhalifu huo. Mahakama maalumu tayari inachunguza uhalifu huo wa kivita. Wanasayansi wa Peru wametumia teknolojia ya 3D kuunda sura ya kiongozi mwanamke aliyefariki miaka 1700 iliyopita. Alijulikana kama Lady of Callao na alitawala Peru ya zamani.